Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.
Matumaini yangu mtazamaji huu mzima wa afya kabisa. Basi kama unaumwa, Mungu akufanyie wepesi urudi katika hali yako ya kawaida. Ni wakati wajitambue na 4A9 na hii ni TR4 Media. Jina langu Aisha Salum. Lakini pia nitakuwa na mtafiti ambaye pia ni mvumbuzi wa dawa ya 4A9. Huyu si mwingine ni TR Msigwa. Nikusihi tu kuwa nami kuanzia mwanzo hadi tamati. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, bila kusahau YouTube channel yetu TR4 Media. Jitambue na 4A9 utapata kujifunza vitu vingi kuhusiana na masuala ya afya, kuhusiana na dawa za mitishamba, nikimaanisha dawa za asili. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Nikukaribishe tena kwa mara nyingine.
Naam.
Katika swala la dawa za asili mitaani kwetu tunaona watu wamejiwekea ile hali ya kwamba mtu kwa mfano akiugua kitu fulani anaweza akatumia dawa hii, au ile tunashauriana kwamba ukichukua majani haya ukichemsha, ukichukua mti ukichemsha inaweza kukusaidia kutibu labda ugonjwa wako, labda mtu ana homa au vipi. Madhara hasa ya kutumia dawa za asili ambapo mtu hana uelewa wa kitu chochote kuhusiana na dawa hizo ni zipi?
Unajua mwiba ulipoingilia ndio unapotokea. Hakuna mtu yeyote katika dunia anapenda kufanya kitu ambacho hajui hatima yake. Tatizo ni mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni kipato. Kipato sio rafiki kiasi kwamba hawezi kwenda sehemu yenye uhakika kutafuta ufumbuzi wa tatizo lake. Kwa anaposikia kitu fulani na kitu fulani ukitumia unapata nafuu fulani, pasipo kujua madhara yake, anakwenda kutumia. Kinachomsukuma kufanya hivyo ni kipato sio rafiki. Lakini kingine ni elimu. Elimu inachangia mtu kutojua wapi anapokwenda. Hata kama wana elimu wengi nao wanakwenda kama wale ambao hawana elimu, kutokana na mazingira ya maisha jinsi yalivyo katika safari ya maisha. Kwa hiyo kutumia dawa pasipo kujua kiwango chake. Na hapa kama nilivyojibu maswali yaliyopita, hapa ndio mataifa ya kimagharibi yaliyopata nafasi kubwa sana ya kuifanya Afrika kuendelea kuwa dampo lao. Wametengeneza vipimo, wametengeneza vitu vingi sana, na soko kubwa liko Afrika. Na Waafrika wanaendelea kuwanufaisha wazungu na kuendelea kugawiwa gawio kama vile misaada wanaopewa. Lakini msingi wenzetu wanatumia fursa vyema. Elimu ni taa. Kama umepata taa ambalo halikuoneshi njia sahihi ya kupita, ni bora ungekuwa huna hilo taa. Wazungu wameweza kuwafanya Waafrika watupe asili yao, watupe taaluma zao na kuwapachika majina ushirikina, kuwapachika majina waganga wa kienyeji, kuwapachika majina ambayo yatawapa taswira mbaya kwenye jamii, ili wao waweze kuleta vitu vyao viweze kuonekana ndio vitu vya kisasa, ndio vitu vya maana, na nyie ili muweze kuvitumia lazima muwekee utaratibu wa kuvisoma. Sasa Waafrika wanaendelea kuwa watumwa wa watu wa kimagharibi kwa sababu hawakujitambua na hawakutambua wao ni watu wa namna gani. Ukitokea umeweza kufanya kitu cha maana au kugundua kitu cha maana, mtu anayekupiga vita ni Mwafrika mwenzako. Kwa swali hili ni pana zaidi, lakini msingi wake ni vitu viwili: elimu yenye tija, lakini kitu kingine ni umasikini.
Umaskini unamfanya mtu afanye vitu ambavyo kwa kweli havitarajiwi kufanya, lakini sasa hana namna, kwa sababu kuna mtu mmoja alikuwa ananitania leo asubuhi, ananiambia Tiara Msigwa, sidhani kama ni ukweli, lakini hajawahi kunitania utani huo. Anasema wanatakiwa watu 1,200, lakini sasa hadi sasa waliofika ni 100,000. Sasa kama mtu kasoma ile alichokisomea hajapata kukifanyia kazi, tafsiri yake anaweza akaugua ghafla. Anafanya nini? Njia pekee ni kujifariji kwa kuchukua majani ya mti fulani na mti fulani akasaga akanywa, kwa kudhani kuwa yanaweza akaleta tija katika maisha yake. Kumbe anaweza akaleta madhara vile vile. Kwa hiyo Afrika inaendelea kupoteza uasilia kwa sababu ya kipato tu ambacho sio rafiki kwa watu wengi. Mimi nimekwenda sana nchi hizi za Afrika, unaona kabisa mazingira ya sisi wa Afrika ni wachache sana wenye uwezo mzuri wa kuangalia utaratibu wa chakula chake. Kuna rafiki yangu mmoja tukutana naye Dubai, anatoka nchi fulani ya Afrika, kila baada ya miezi 6 anakwenda kuangalia afya yake. Sasa si wengi wenye uwezo huo. Kwa hiyo yule atakuwa anajua kabisa, mimi kwa sasa kwa upande wa afya niko hapa, katika vipimo vya kisasa kutoka mataifa yaliyoendelea, lakini mimi sina kazi, sina uwezo ule, siwezi kwenda kujua afya yangu ikoje. Kwa hiyo mazingira ya uchumi ni tatizo kubwa linalofanya watu wasifikie katika lengo wanalokusudia au kujua wanachokitumia nini. Kwa hiyo unaweza kuwalaumu watu wa mitaani kutokana na mazingira yao, lakini ukilipanua swali unagundua kabisa kutokuwa na kipato mfukoni cha kutosha, huwezi kufikia lengo imara katika masuala yote ya afya. Ili uweze kufikia lengo imara, lazima mfuko wako uwe rafiki katika kuweza kutatua matatizo mbalimbali yanayokusibu katika safari ya maisha.
Hapo katika mtu kuwa na ile hali ya kwenda kucheki afya labda Dubai, vipi katika upande wa nchi yetu ili kusaidia na watu wenye kipato cha chini kupata nafasi hiyo?
Sasa huko utakuwa unaenda kwenye maswali ya siasa ambao na wakubwa sasa hivi utakuja kuwakera. Unajua tatizo la Afrika, ukipata muda ukiwa unasoma mazingira au historia ya Afrika, Waafrika ni kama wanyama wanaolana wao kwa wao. Mimi natembea hizi nchi hizi za Waarabu hawa, unaweza kukuta nchi ina vitu viwili tu. Kwa mfano nchi ina mafuta, nchi ina gesi, lakini mazingira ya miundombinu ya nchi hizo iko vizuri sana. Sasa unajiuliza kwa nini sisi tuna madini, tuna kila kitu, kwa nini tuko hivi? Sasa ukienda huko kuna watu hawataki wewe uende huko, wanataka uende hivi. Kwa hiyo kuna maswali mengine ukiyajibu unaweza ukawakwaza wakubwa ambao hawataki kuulizwa, hawataki kuambiwa ukweli, hawataki nini. Kwa hiyo vizuri kama una kipato rafiki, jaribu kuweka fungo zuri katika swala la afya, ili uweze kujua afya yako inaendeleaje na unatakiwa kula chakula gani. Lakini kama kipato chako sio rafiki, huwezi kujua kwa sababu kuna vitu vingine havitizamwi kwenye ramli au havitizami kwa kudhani, havitizami, hapana. Lazima uchukue damu uingize kwenye chombo, chombo kile kiweze kukupa jawabu ni kitu gani. Kwa mfano, juzi nilikuwa naongea na dada alinifuata hapa asubuhi, ana miaka 9, anakula ARV, lakini ukimuuliza virus wako uko kiasi gani, kaka mimi sijui. Sasa unaweza ukamlaumu, lakini huwezi kumlaumu, ni mazingira halisi ambayo yupo. Kwa hiyo huwezi kujua maisha yake yakoje, taaluma yake ikoje. Kwa hiyo ni kumshukuru Mungu tu na kujaribu kumuelimisha kama Mtanzania mwenzako, kama raia mwenzako, ili aweze kujua kitu ambacho yeye hakijui. Lakini ni vizuri sana tukawa na kifungo cha maana katika safari yetu ya maisha. Lakini kama hatuna kifungo cha maana, kwa maana hatuna pesa, mimi sijui, sisi na mwaka mzima sijapima afya yangu. Kwa sababu ukipiga hesabu ya hela kupima afya tutakula wiki nzima. Kwa hiyo ni tatizo sana.
Kipato shida.
Watu sio rafiki.
Tunaona 4A9 ni dawa pia ambayo inasaidia katika masuala ya uzazi. Endapo mtu labda ana tatizo la uzazi, labda kutokushika mimba, akatumia hiyo dawa akafanikiwa kupata ujauzito, Madhara anaweza asipate vipi katika kile kizazi ambacho atakizaa?
Mimi natembea na muda si mrefu, kama Mungu atatujalia, tutatembea, tutaanzia Mbingu pale, Mbingu kwenda Mlimba na kutoka Mlimba kuelekea ukanda huu wa Morogoro, chini bondeni kule karibia mpaka wa Iringa na Morogoro na kadhalika. Unakutana na watu wanauza dawa, hizi dawa za mitishamba. Akishakuuzia anaondoka zake. Unaweza ukamlaumu kwa sababu labda tapeli au vipi. Unajua lazima Asha mtu awe anafikiri kwa upana zaidi. Sisi kwa sababu tunajikusanya ili tuone tufanye kitu tofauti na wenzetu, lakini sio kama wenzetu hawataki kufanya hivyo. Angalia kwa mfano, sisi tutaondoka labda na mwandishi wa habari, tutaondoka na mtu wa kamera, tutaondoka na driver, takriban timu ya watu wanne watano. Na huko tunapokwenda hatuna nyumba yetu ambayo tutakwenda kukaa. Lazima ukodi hoteli, lazima ule, lazima utumie usafiri. Unawezaje kumudu gharama hizo? Na anaweza akaja mtu akwambia kipato changu sio rafiki. Kwa mfano dawa inauzwa labda 50,000, akaja na shilingi 25,000. Unawezaje kuweza kufanya tafiti binafsi pana kwa kiasi unachopata? Kwa hiyo kufuatilia kwa kina kujua mtu huyu baada ya kutumia 4A9 kazaa mtoto, acha zile hormone transfer wenyewe wanaziita, lakini unamfuatiliaje mtoto huyu mpaka amefikisha miaka 10, miaka 15? Fungu hili wewe unalitoa wapi? Kwa hiyo Afrika hatujawekeza kwa wataalamu wetu wa ndani. Ndio maana na hii unaweza ukajikuta ni baadhi ya watu tu, na hii kwa sababu ya ubinafsi wao. Badala ya kuwekeza ili wanufaike kwa tafiti za ndani, wao wanatoa mianya ya dawa za nje kuingia katika nchi za Afrika. Kwa hiyo unajikuta hauna majibu sahihi ya kuweza kueleza kwa upana. Sisi tunajaribu kufanya hivyo kwa sababu tunataka kwenda kupambana na watu wenye upeo mkubwa duniani. Angalau kidogo tuwe nacho cha kuwaambia. Ndio maana hatutaki kusema TR Msigwa aseme hivi hivi, Google si kama sisi tuna internet hapa, ina maana tukitaka kitu tutagusa kwenye Google utapata. Lakini hii aliweka kwenye Google sio wewe, ni watu wengine. Una hakika vipi kama ni kweli? Kwa nini usitengeneze njia yako? Kwa nini utumie njia ya mtu mwingine? Kwa hiyo sisi hatufanikishi kwa kiwango kinachostahikiwa kwa sababu ya kipato sio rafiki. Hata hivi tunamshukuru Mungu, ndio maana wenye mamlaka kwa Tanzania ni vigumu mimi kuniwekea alama ya kuuliza kwa sababu kwa tafiti tulioifanya ni tofauti na tafiti wao wanazozifanya. Acha kwa mwenendo wa taratibu za tafiti za kimagharibi na tafiti hizi ambazo si za kimagharibi. Anaweza kawa profesa pale anapangiwa kila kitu, kwa maana ana hela hichi, ana hela hichi, ana hela hichi. Sisi tunafanya tafiti pasipokuwa na fungo rasmi. Niliwahi kutoa hesabu, mtu mmoja ananiambia Msigwa dawa zinakuwa ghali. Nikamwambia hufahamu tu dada yangu, kwa sababu kuna mtu anafanya tafiti ya watu 30 anatengewa milioni 300 na ana miaka 10 hana jibu alilolitoa, na kila baada ya mwaka anatengewa milioni 300. Sasa huwezi kutulinganisha na sisi tunafanya tafiti kwa kutegemea mifuko ya wagonjwa na sisi na kila baada ya muda tunatoa ripoti kwenye serikali yetu, lakini hupati mrejesho. Kwa mfano sisi kwa barua ya mwisho waliotupa hawa NEMRI wanakuambia kabisa sisi kazi yetu ni tafiti, si kuishauri serikali. Sasa angalia, wewe umeipeleka jambo zuri kwa nchi, nchi inakujibu kwa barua inakwambia ni vema uwasiliane na taasisi yetu ili tuone unatushauri vipi. Taasisi inakwambia sisi kazi yetu ni tafiti. Sasa kama hauna akili na au huna picha hiyo, ni lazima ujue wa Afrika choyo, umimi, ubinafsi ndio inafanya Afrika kuendelea kuwa hapa tulipo sasa. Lakini ingekuwa sio choyo, sio ubinafsi, Afrika tungekuwa mbali zaidi, kwa sababu tuna uwezo mzuri wa kufikiri.
Kwa mfano tafiti ambayo tunaimalizia ili niingie katika safari yangu ya Morogoro, kuweza kupunguza kiwango cha virusi kwa wiki, sio Tanzania, hata wa Marekani uwezo huo hawajafikia. Hata hizi dawa ambazo wanazotumia, tuseme kuondoa tu virusi kwenye damu. Lakini leo mtu anakuambia ana mwaka mmoja hana uwezo wa kwenda kupima viral load. Unamsaidiaje mtu wa namna hiyo? Una uwezo, lakini ukiendelea kutoa ufafanuzi, unaweza ukashtuka, unaambiwa wewe ni mwanasiasa, unaweza kukuta mambo ambayo kwa kweli hayana msingi wote. Kwa hiyo swali lako linataka kulingana na swali la kwanza, kwa sababu msingi wake ni kipato. Kama kipato sio rafiki, huwezi kumtizama mtu kwa muda mrefu kujua, je, kapata mtoto, mtoto huyu amezaliwa yuko sawasawa, maana lazima una vipimo vya kumpima. Makuzi yake yanakuwaje, lazima umfuatilie, na umfuatilie kwa kumtizama jicho, unamfuatilia kwa kuangalia damu yake, kuangalia uzito wake, kuangalia ini, kuangalia figo, kuangalia vile vitu muhimu katika safari ya maisha yake vinaendelea kuwa sawa au kuna mabadiliko, anakula chakula gani, anaishi katika mazingira yapi, mazingira hayo ni tatizo au sio tatizo. Kwa hiyo vitu vya namna hii huwezi kuvijua kwa kumuuzia mtu dawa kwa 500,000 au kwa 200,000. Ndio maana wenzetu wanawekeza pesa nyingi kwenye tafiti na baada ya hapo wananufaika. Ndio leo China wanaingiza hela nyingi sana kutokana na miti, so wamewekeza. Leo India wanaingiza pesa nyingi kwa sababu wamewekeza. Sisi tunataka mambo ya kuripua ripua na ukasuku mwingi, tunasema sana pasipokuwa na sababu yote ya msingi. Ndio maana tuko hapa leo tulipo. Lakini tungekuwa tunafanya kazi kwa vitendo na tunawekeza, si hakuna sababu ya kwenda kwenye manchi ya baridi yale kwenda kuomba misaada wale jamaa. Hakuna sababu yote ya msingi, kwa sababu kila kitu nyie mnacho, unaona. Na tatizo ni hilo tu. Ukizungumza unaweza ukaambiwa yule chama fulani au mwanasiasa. Kwa hiyo ndio nalo tatizo.
Kabisa. 4A9 anaweza akatumia mtu ambaye sio kwamba anajisikia vibaya, yani mtu ambaye mzima, au ni kwa ajili tu ya wagonjwa?
4A9 hata kama hujawa mgonjwa, lakini ni jawabu zuri sana. Ni jawabu zuri. Na mimi kama Mungu atanipa mwaka mmoja miwili mbele, kama nakwenda hivi ninavyokwenda itakuwa vizuri. Mimi nitaikamata nchi yetu hii kwa urahisi zaidi, kwa sababu hakuna kitu cha maana kama kuonesha ulichofanya ni kitu gani. Lakini kitu cha msingi ni yule mtu ambaye anayetumia ile dawa anajisikiaje baada ya kutumia dawa ile. Lakini kubwa zaidi kuangalia wenzako ambao wanafanya kazi kama zako katika upande wote ule, wale wanaofanya wao wanaosema wao ni watu wa kisayansi na hao wanaosema ni watu wengine. Kazi kubwa ni kutizama adui yako anatumia silaha gani au mpinzani wako anatumia silaha gani. Ukishajua mpinzani wako anatumia silaha fulani, uwezo wake uko fulani, lazima ujifunze namna gani unakwenda kukabiliana naye au namna gani unakwenda katika kazi ambayo inataka kushabihiana naye ili wewe uweze kupata jawabu zuri. Kama ukikurupuka ukaingia tu kwa sababu unataka pesa, unataka ujulikane kwa haraka, unaweza kujikuta safari yako inaishia Chalinze na hauwezi kufika hata Morogoro na ukapotea kabisa katika mawasiliano, kwa sababu mimi niliwahi kumpigia hesabu rafiki yangu mmoja, hata kiongozi mmoja aliwahi kuniita Ikulu, nikamwambia kama tutaacha ubinafsi, tuchukulie mfano mkoa labda wa Morogoro, watu walioandikishwa ambao wanakula ARV au walikwenda kujiandikisha kuwa wao ni wagonjwa au waligundulika, tuchukulie labda mfano watu 20,000. Watu 20,000 kila mtu kwa mwaka atumie shilingi 300,000, yani kama ni serikali au kama ni taasisi au kama ni mtu amsaidie mgonjwa yule kwa shilingi 300,000. Sasa piga hesabu 300,000 kwa miaka 10 ni kiasi gani? Ni pesa nyingi, ni pesa nyingi. Sasa mtu wa namna hii anatengeneza dawa za namna hii, tusikie wagonjwa labda wako milioni 1. Sasa piga hesabu milioni 1 mara 300,000. Mtu wa namna hii unapotaka kwenda kucheza naye atakupoteza tu, kwa sababu unakwenda sasa kugusa maslahi yake kwa kiwango ambacho hatakuonea huruma. Unaweza ukashtuka umebambikiwa kesi, unaweza ukashtuka una kesi, ili mradi wewe usiingie katika ule mfumo wa biashara upotee.
Kwa unapotaka kuingia katika biashara yote ile, kwa mfano dawa ya malaria, dawa ya typhoid, dawa ya kansa, dawa ya nini, lazima ujue kuna mwenzako kawekeza zaidi ya bilioni $1 au kawekeza kiasi fulani. Kwa unapoleta dawa nyingine, tafsiri yake unakwenda kupambana na ile dawa. Kwa hiyo hawezi kubali, na mfanyabiashara Mungu wake atasali, ataingia kanisani, lakini Mungu wake anakuwa ni hela. Kwa hiyo yeye anachoangalia hela yake anailinda vipi na watu wanaotaka kuivuruga ile hela yake. Kwa hiyo hali iko hivyo.
Na mtazamaji wa TR4 Media, bado tupo na TR Msigwa katika Jitambue na 4A9. Nikukumbushe tu unaweza kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, bila kusahau YouTube. Endelea kuwa nami kuendelea kujifunza vitu vingi vingi vingi. Na TR Msigwa, umetuambia bado uko kwenye mzunguko wa kutembelea maeneo mbalimbali kujua namna gani watu waliotumia 4A9 imekuwa na msaada kwao. Baada ya hapo watu watarajie nini? Je, una mikakati yote ya kufungua hospitali, labda mgonjwa akija anakuwa anapata vipimo na matibabu au vipi?
Kusema unayoyajua yote si vizuri, kwa sababu Yusuf aliota ndoto akamwambia baba yake, baba yake akamkataza, lakini kwa sababu ya utoto aliokuwa nao akawaambia ndugu zake. Watu waliotaka kumuua Yusuf wakamdumbukiza kwenye shimo ni ndugu zake. Kwa hiyo unaweza ukazungumza wewe kwa nia njema, lakini Waafrika wenzako au raia wenzako ndio watakuwa mmoja wa kukwamisha ndoto zao. Nachoweza kusema haraka ni vitu viwili tu. Sisi dhamira yetu iko wazi, na mimi namwamini sana Mungu. Naamini kuwa Mungu akitaka ufike utafika, hakutaka utofika. Lakini dhamira yetu si iko wazi. Sisi dhamira yetu ni kuhakikisha kile tulichokitengeneza kiisaidie Afrika. Lakini unaendaje kuambia wa Afrika watakuelewa vipi? Kwa hiyo sasa tunajaribu kuonesha tofauti ya tafiti za wenzetu, tofauti na wataalamu wenzetu, vyovyote utakavyowaita, lakini tunataka kuonesha kidogo tuna tofauti gani. Tofauti yetu ni kusikiliza Mtanzania anasema nini. Alikuwa na sukari amenufaika vipi? Alikuwa na tatizo la figo amenufaika vipi? Alikuwa na tatizo la HIV amenufaika vipi? Nani anakukubali? Nani hakukubali? Kwa sababu zipi? Na hivi vitu ukishavijua vinakusaidia kujua ufanye nini ili uwe imara katika safari unakwenda. Leo kwa ushuhuda mdogo tunaupandisha YouTube, kila kukicha tunasikia simu kutoka Bukoba, simu kutoka Mtwara, simu kutoka Mwanza, watu wanakwenda kutafuta ufumbuzi, simu kutoka hapa Dodoma kwa Warangi. Mtu anakwenda YouTube anajaribu kutafuta, ana Google anatafuta, anaweza akaona bwana hichi kitu hebu ngoja nikifuatilie. Anafuatilia, lakini anafuatilia sio kwa kumsikia TR Msigwa anasema, anafuatilia baada ya kumuona mtu ambaye amenufaika na huduma ile anasema nini. Kwa hiyo sisi tukimaliza hii salama, kama Mungu atatujalia tukamaliza salama, dhamira sasa ni kuiambia Afrika au kuiambia dunia tunaweza, kuliko hivi ninavyozungumza. Hivi ninavyozungumza nazungumzia kitu ambacho tunakifanyia kazi, lakini unachotakiwa sasa ni kutangaza biashara. Tarehe fulani mwaka fulani tutatangaza biashara rasmi. Kwa hiyo sasa tutaingia katika ule mfumo wa kibiashara. Kwa mfano, unapokwenda katika duka la dawa, unapokwenda kununua dawa ya malaria, huwezi ukawafika pale ukaambia bwana nipunguzieni mimi na kiasi fulani.
Kabisa.
Haiwezekani. Kwa hiyo unapofika pale dawa labda ni 1000, unalipa 1000, wanakupa dawa. Wale hawana habari na wewe kama umekula au kula.
Umekula, umemeza, hujameza.
Unapotengeneza hospitali unataka kuendelea kuwahudumia watu kwa kuangalia utaratibu wa matumizi ya dawa na wanavyokwenda. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo tofauti. Kwanza sisi tunataka tufanye biashara kwa maana tuiuze dawa, watu watumie dawa na wafanikiwe, lakini lazima tuwe na maabara. Hii ni lazima. Kama hatutokuwa na maabara tutaanguka mbele, kwa sababu unaweza ukaja wewe una tatizo fulani, tukakupa dawa, baadaye ukasema mimi haikunisaidia ile dawa, kwa kupewa kipimo kingine. Kwa mfano, kwa dadangu mmoja Mwanza kapewa vipimo ambavyo hakuna chochote kwenye karatasi ile ya vipimo na kalipa 200,000.
Sasa huyu anaweza akaambia bwana, virusi vyako bado viko vile vile, kwa sababu haelewi, anaweza akakuchukia wewe. Lakini unapojua bwana uko vile vile, ingia hapa tukupime, ukapima, unamuonesha, unaona kabisa kuna ukweli uko hapa. Tatizo watu wanatumia udhaifu wa watu ili kuweza kutekeleza yale wanayotaka wao. Kwa hiyo unaweza ukaanguka kwa kutumia utaratibu wa kimaabara. Kwa hiyo tumeona huo mwanya, kama hatukuwa na maabara hatutokuwa imara katika safari yetu. Kwa sababu unaweza ukabambikiwa kitu, unaweza ukaambiwa kitu ambacho sicho, ili mradi upotee katika safari unaokwenda. Lakini ukiwa na maabara yako unaweza ukamwambia mtu, hebu ingia hapa tukupime, mkapima mkagundua, bwana, uongo huu ni kweli. Na maabara kwa dunia sasa lazima iendane na vile vitu ambavyo leo viko Uingereza, leo viko Marekani. Kwa sababu Marekani akija akikuta kitu ambacho kwao hakipo, hakubali, ataambia mimi siwezi kukubali kitu cha namna hii. Sasa mwanasiasa mmoja alikuwa ananichekesha, ananiambia yeye alipokwenda Marekani akawa anafundisha uchumi, lakini Wamarekani wakamwambia sasa unatufundisha nini? Kwa sababu nchi yako kuna umaskini wa kutupa. Kwa nini unakuja kutufundisha sisi huku? Hakutizama ile elimu anayofundishwa, alitizama anayemfundisha. Kwa hiyo kama hauna kitu cha maana kile cha kujilinda katika safari ya biashara yote, wewe fanya hata research ndogo kwa wafanyabiashara hata Kariakoo na nini. Kwa mfano leo unaenda China kununua nguo, na mwenzako kesho ataenda China kununua nguo, mwenzako ataenda China kununua nguo. Kwa hiyo mnajikuta mna maduka 10 nyote mnauza nguo.
Na bidhaa imetoka sehemu moja.
Nimetoka sehemu moja. Kwa hiyo mara mnaanza sio fulani karogwa, sio nyota yako hivi. Unajua kuna vitu watu hatutaki, tunataka kwenda kwa haraka. Kitu chochote lazima ujipange vizuri na uende taratibu, lakini ukikurupuka unaweza ukafikia sehemu hauwezi ukafikia sehemu unayokusudia kutokana na mifumo ya kidunia inavyobadilika na mifumo ya nchi zetu za Afrika.
Naam, kwa kumalizia,
Yeah.
kuna watu wanasema kwa mtazamo wao kwamba ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii watu wanaosikika sana wanatangaza dawa za asili wapo kwenye imani ya dini ya Kiislamu. Wanasema hapa katikati kuna kitu gani hapa?
Kama ulivyosema ni mtazamo. Unajua kwanza mtu aliyokomaa ni yule anaruhusu mitazamo ya watu wengine. Unaporuhusu mtu ana mtazamo tofauti na wako, unaweza kujua uelewa wake ukoje, na sifa ya Mungu inapatikana hapo. Haiwezekani wote tuwe tunaelewa kwa mtazamo mmoja. Maana hata mbuzi, kwa sababu tusikii lugha zao tu, lakini huenda nao wanapishana mitazamo. Hata wanyama, mimi nilikuwa natazama picha moja, nyumbu hawa walikuwa wanamuona mwenzao anavutwa na mamba. Wako kama 10 20 hivi, wanavutwa na mamba anamvuta yule mtu, yule mnyama mguu wake. Nikawa najiuliza, hawaelewi kinachotokea au vipi? Natizama ile video ilikuwa kwenye mitandao. Lakini baada ya muda wakatokea viboko wawili. Wale viboko wakaja kumsukuma yule mamba, yule bwana yule mbuni akapona ile ajali ya kuliwa na mamba. Sasa unapata picha, aliyoelewa ni kiboko, hawa wanyama wengine walikuwa hawaelewi namna gani ndugu yao anavyoshambuliwa. Sasa ile ni mitazamo, mitazamo haiwezi ikawa sawa. Sasa Mungu anatuonesha namna gani yeye ni Mungu, kwa sababu kampa uwezo kiboko kuona kama mamba anamuonea huyu, lakini hawa ndugu zake wako zaidi ya 20 walishindwa kufanya chochote na viboko walikuwa wako wawili. Kwa hiyo unaweza ukasema Waislamu ni wengi au Wakristo ni wengi. Kwa mfano sasa hivi wanaotaka ajira ni watu 1000, wametokea watu 100,000, unazungumzaje? Mimi nafikiri ni mitazamo ili si kweli, kwa sababu mimi asilimia kubwa sana nakaa kwenye mtandao naangalia. Si kweli, kuna watu wengi ambao tunakutana nao katika semina wapi, wengi ni Wakristo. Kutangaza ni hela au kujitangaza. Kuna watu wengine hawezi kujitangaza kutokana na kipato, taaluma, uelewa, kwa vitu vya namna hiyo. Lakini kuna baadhi wanatoka kwenye mitandao, wanawekeza, kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini jibu kwa ufupi na muda sio rafiki ni mtazamo, na ni vizuri sana kuheshimu mtazamo wa mtu, na si vizuri Kupinga mtazamo wa mtu. Jambo la msingi ni kumuelimisha au kumwelekeza kwa lugha nzuri ili aendane na mtazamo ambao ni sahihi. Hiyo ndio jambo la maana.
TR Msigwa, nikushukuru sana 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 na nikukaribishe tena katika kipindi kijacho.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa TR4 Media, na imani umejifunza na bado utaendelea kujifunza zaidi na zaidi. Ilikuwa ni Jitambue na 4A9 hapa hapa TR4 Media. Jina langu Aisha Salum, nilikuwa na TR Msigwa. Tukutane tena kipindi kijacho, ila tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu TR4 Media.
Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.